Na wananchi wote, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niende moja kwa moja, halmashauri yetu ilipokea, wilaya yetu ilipokea kiasi cha shilingi bilioni 4.1 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa ndani ya wilaya, na idadi ya madarasa yalikuwa ni 207, na halmashauri tumetoa kiasi cha shilingi bilioni 1 kuongezea ujenzi huu wa madarasa, ambapo shule hii ya Lumo tumetoa kiasi cha shilingi milioni 500. Idadi ya madarasa ambayo hayajakamilika bado, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaendelea nayo, tuko kwenye ukamilishaji. Hatua ya msingi ni vyumba 99, na hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa tukisema 99, ndani kuna madarasa au vyumba 64 ambavyo viko kwenye gorofa hili linalojengwa, vyumba 32, lakini vingine viko Dovya. Na hatua ya renta tuna vyumba 41, hatua ya umaliziaji ni vyumba 67, na vyumba ambavyo havijaanza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hakuna. Maana yake tayari vyumba vyote 207 tayari vimepata maeneo na vinaendelea kujengwa. Na ninakumbuka Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwenye ziara yako ya mwisho ulisema unataka kuja kuona hayo madarasa ambayo yalikosa maeneo ya kujenga yanajengwa, na ukasema usiku wa deni haukawii, na siku ya kulipa deni ni leo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa tulipo ni Lumo Sekondari. Shule hii tumepata fedha kutoka kwa Mheshimiwa Rais shilingi bilioni 1.1. Mchango wetu kama halmashauri, kwa sababu kuna ujenzi wa gorofa, tumetoa kiasi cha shilingi milioni 500. Kwa hiyo mradi huu kwa ujumla wake, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni shilingi bilioni 1.6. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini tuishukuru halmashauri, wananchi. Ni fedha za mapato ya ndani, ni kodi na tozo mbalimbali ambazo wananchi wameendelea kulipa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ujenzi wa gorofa ni madarasa au vyumba 32, na ujenzi wa madarasa msambao haya ambayo umeyapitia mwisho yako 24. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna changamoto ambazo tumekumbana nazo. Kwanza ni kukosekana kwa maeneo, sababu ambayo tumekuwa tukisema baadhi ya maeneo kuhitaji ulipwaji wa fidia kama tulivyofanya Kingugi, kulikuwa na nyumba tatu, tumefanya compensation au fidia kiasi cha shilingi milioni 84 na wananchi wale tayari wameshaondoka, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na ujenzi wa madarasa unaendelea. Lakini uwepo wa mgogoro pia katika eneo hili, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa muda mrefu kama alivyosema diwani, walitamani kuona eneo hili la shule linajengwa, lakini mgogoro huo ulihitimishwa tarehe 26 Septemba na mahakama ya rufaa na kuamuru kwamba eneo hili ni la serikali. Lakini kwa nyongeza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, eneo hili lina hati, lina hati kwa maana ni eneo la serikali, na ni maelekezo yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba shule zote kwenye halmashauri zetu za msingi na sekondari tuhakikishe tunapima. Sisi halmashauri yetu, wilaya yetu ya Temeke, tunaendelea na kupima maeneo na tayari kuna hati ambazo zinaendelea kutoka kwenye maeneo mengine.
Kipekee natanguliza shukrani zangu za dhati sana sana, kwanza kwa wananchi ambao walikuwa na kiu ya kuona tunapata shule kubwa na watoto wetu wanasoma ndani ya jimbo letu, kwa sababu wengi walikuwa wanatoka na kwenda kusoma kwenye maeneo mengine ya mbali, hivyo usafiri ulikuwa wa shida. Lakini sasa tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa jinsi ambavyo hakika amesikia kilio chetu Wanatemeke, na sasa tunakwenda kupata madarasa mengi na bado watoto wetu watabaki kusoma hapa, na kama alivyosema yeye mwenyewe rais wetu, hatataka kuona hata mtoto mmoja haingii kidato cha kwanza. CCM oye! Lakini nimshukuru sana pia mkurugenzi kwa jinsi ambavyo tulikuwa tunaongea na akasema ziko fedha ambazo ataongeza kwa ajili ya mama alivyoleta ile 1.1 billion. Sisi tunamshukuru sana rais wetu. Lakini mkurugenzi naye akatuongezea milioni 500.
Sasa tuna bilioni 1.6 ambazo zitamaliza shule yetu. Hiyo basi nimshukuru sana mkurugenzi pamoja na wafanyakazi wote pamoja na madiwani ambao kila siku tulikuwa tukikaa katika vikao tunasema habari za shule hizi. Nishukuru sana. Lakini wananchi niwaombe, mimi na nyinyi pamoja na viongozi wote pamoja na Mama Samia ndio wenye watoto ambao tunahitaji kabisa waweze kusoma katika shule zetu. Basi tuwe waangalifu na sisi ndio watunza mazingira haya. Yatakapokuwa yamemalizika na kuisha kabisa, watoto wetu waje kusoma, lakini sisi pia tutunze haya mazingira ya shule. Haiwezekani kila mwaka tunapewa madarasa alafu baada ya miaka miwili tunakuwa madarasa yale hakuna tena. Tuanze kuwafundisha watoto wetu kuanzia huko chini kwamba tunapokwenda kwenye shule hizi pamoja na wao kuja kusoma, lakini pia watunze hayo mazingira. Sisi ndio wa kuwafundisha wao. Rais wetu anatupenda sana na ni mama moja mtii sana. Kile tunachokiongea bungeni anakisikiliza na kwenda kutufanyia kazi. Mimi kama mbunge wenu niliomba sana kuhusiana na shule hizi. Sisi Temeke mara nyingi hatuna nafasi, nafasi nyingi zimeisha, lakini akasema niko tayari kutoa fedha mweze kwenda juu, kupanda juu magorofa, na hapa tayari tunakwenda kujenga gorofa. Kwa hiyo wananchi tumshukuru sana mama yetu. Hizi salamu naomba sana mnitume nikazifikishe kwa Mama Samia. Kweli si kweli? Kwa hiyo niseme kwamba wananchi tushirikiane, tufanye kazi, tuweze kutangaza yale yote Mama Samia anayoyafanya. Yako mengi, lakini leo tumekuja kwa ajili ya shule na muda si rafiki. Kwa hiyo niseme na wasalimu sana kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kazi iendelee.
Kwa nawashukuru uongozi wa Temeke kwa kazi nzuri mnayoendelea nayo.
Katika swala zima la elimu.
Katika wilaya zenye shida na matatizo ya ardhi ni Temeke na Ilala, ila Temeke mnaongoza. Kwa hiyo ilikuwa shida sana kupata maeneo ya kujenga madarasa. Kwa hiyo kuna maeneo mpaka wamelipa fidia ili waweze kujenga madarasa. Sasa kazi yangu ilikuwa moja tu, pamoja walikuwa akilialia juu habari hizo, nikamwambia mgangamae, lazima madarasa yajengwe. Kwa hiyo nashukuru kwamba mmeweza, mmesubutu, na ndio sifa ya uongozi, kupambana na changamoto, sio kulalamika, kupambana na changamoto. Niungane na Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Temeke kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha katika mkoa wa Dar es Salaam bilioni 12 milioni 360 kujenga madarasa 618. Katika fedha hizo ametoa fedha bilioni 4 kwa ajili ya wilaya ya Temeke kujenga madarasa 207. Tunamshukuru kwa sababu tulizoea huko nyuma kuona inapofika mwezi wa 12 na wa kwanza wananchi wanapata shida, msaragambo, mshike mshike, watoto madarasa hayatoshi, watu wanapita mtaa nyumba kwa nyumba kuhamasisha michango kwa ajili ya kujenga madarasa. Wakati wa uongozi wa Mama Samia kuanzia mwaka jana na mwaka huu amejitahidi kutoa fedha kutokana na uhitaji wa madarasa katika kila wilaya katika mikoa yote ya Tanzania. Hili si jambo dogo. Na wana CCM tembeeni kifua mbele. Tunaye rais, tunaye mwenyekiti anayetekeleza ilani kwa vitendo. Si kazi rahisi. Kwa hiyo kazi inayobaki ya wazazi na walezi ni kupeleka watoto shule. Uniform, viatu, madaftari ndio kazi yako. Mtoto aende shule. Anayetakiwa shule awali aende shule. Darasa la kwanza aende shule. Kidato cha kwanza aende shule. Na niwatake wenye viti wa serikali za mitaa, Itisheni mikutano ya hamasa ya kuhamasisha wananchi kupeleka watoto shule, na kamati za ulinzi na usalama zihakikishe kwamba hakuna mtoto anabaki mtaani bila kwenda shule, kwa sababu fursa zipo. Kwa hiyo tumepata faida hiyo ya kupata hizo fedha. Tunakimbizana madarasa yakamilike, na wakandarasi wote walioko hapa, mafundi wote walioko hapa, mnanisikia, mfanye hima kukamilisha ujenzi wa madarasa kwa haraka, lakini ubora msisahau. Unajua hawa wakuchaguliwa hawa mara nyingi wanapenda kusaidia wananchi wao. Kwa hiyo nilimsikia mheshimiwa diwani ananitumia message, ingilia kati watu wangu itakuwaje? Sasa nikamuuliza, unataka shule? Wakati huo unataka na shule, wakati huo unatetea na watu wako. Nikamwambia tulia kwanza. Mbunge naye akanipigia, watu wetu inakuwaje? Nikauliza, sasa mheshimiwa, watu unawapenda, shule nao muhimu. Kwa hiyo hawa msiwahukumu, hawa ni watu wenu wazuri, walinisumbua sana, walinisumbua sumbua, ilibidi tu sasa niwe serious kidogo. Nikamwambia bwana, tutawaeleza, najua mnawapenda watu wenu. Kwa hiyo hapa msije mkasema labda diwani hakuwatetea, wamenisumbua sana, ilibidi tu kwanza, ilifika wakati wali zoezi linaendelea, ikabidi nifunge na simu. Samanini. Nalisema hili kwa sababu wote tumekubali kulikuwa na umuhimu wa shule. Na ndugu zangu wananchi na wazazi na walezi, hawa watoto sio wadogo wanaosoma, wanajua maeneo, wanajua kinachoendelea, wanajua hata mipango kwamba kuna kitu gani kimekwamisha hapa. Inasema hivi, tuna viongozi wa aina gani? Eneo letu linatwaliwa, halafu wapo tu. Tutakuwa huko tumekaa Mvomero huko ni wazee tumekaa, lakini lawama zitaendelea kutufuata huko huko Mvomero. La pili, hakuna urithi utakaompa mtoto wako urithi usioondosheka kama elimu. Ukimwachia kiwanja, kuna siku atauza gari, atauza nyumba, atauza hivi. Akipata elimu atauza kichwa chake. Elimu, elimu. Hata vitabu vimeandika, mshike sana kitu elimu. Kwa hiyo elimu ni haki. Ndio maana Rais anaona umuhimu wa kutoa fedha kujenga madarasa. Hata alipotakiwa kupeta mkopo wakati wa Uviko, yeye aliona madarasa ni muhimu. Kwa hiyo hela inatolewa, alafu eneo la kujenga lipo, halafu kuna watu wako pale. Sasa unatakiwa ufanye uamuzi, na tunaamini kabisa Tanzania hii chombo cha mwisho kutoa haki sio viongozi, ni mahakama. Mahakama imetoa haki. Mimi ugomvi wangu, nani aliyewafikisha wananchi hao wakapata hasara ya kuuziwa maeneo? Yuko wapi? Wako wapi watu waliowauzia hao wananchi mpaka wanapata hiyo hasara? Mliwatafuta? Kwa sababu hawajaja wao, kuna mtu yupo, wameandika kaa hapa, kaa hapa, kaa hapa, kachukua hela. Na maisha ya siku hizi mtu kajibanabana, kaweka kakitu kake pale, inauma. Lakini sasa tunajiuliza, eneo la nani kisheria? Wana karatasi? Hawana. Kwa hiyo linabaki eneo la serikali na mradi lazima utekelezwe. Msaada wetu serikali sisi Ni wananchi wote waliokuwa wanakaa hapo watueleze nani na nani waliwauzia ili hao wawajibike kwa wananchi. Lakini kama waliamua tu kukaa bila karatasi wala kuuziwa, sawa. Lakini kama uliuziwa na mtu, tuletee karatasi, nani alikuuzia, nani shahidi, ili tuweze kuwasaidia. Lakini ukweli unabaki pale pale, hili ni eneo la serikali. Ni vigumu kukubali ukweli. Na baada ya ujenzi huu, mkurugenzi, shule hii iwekewe fence eneo lake lote ili tusivamiwe tena. Na baada ya hapa na maeneo mengine na maeneo mengine, hata msipoweka fence maeneo mengine, ila hili ambalo lilivamiwa lazima kuwe na fence. Mengine mnaanza kuanza na beacon, sengenge ya kawaida, sio ukuta, ili watu kujua eneo la shule. Lote lililotokea sio nia ya serikali, lakini sisi kama serikali tuliona tunayo haki iliyothibitishwa na mahakama, mbali ya sisi kuwa na hati, lakini na mahakama pia. Lakini pia tunasikitika kwamba wapo watu waliotufikisha hapa, matapeli, madalali, kuuza maeneo ya jamii. Na niwatake viongozi wote wa serikali za mitaa kulinda maeneo ya umma. Wapi tutazika, wapi watoto watacheza, wapi patakuwa na soko. Maeneo hayo yapo, tusikubali kubadilisha matumizi. Watu wanaongezeka, ardhi haiongezeki. Ukimsimamisha mwenyekiti wa serikali ya mtaa hapa, ndio mwenyeji wetu, anajua kila kitu, ndio mlinzi wetu, anajua hapa beacon imeshasogezwa, sio kweli, anajua migogoro yote ya eneo hili. Kwa hiyo wenye viti, mimi na imani mnafanya kazi nzuri, muendelee kuyalinda.